Na huyu ni shabiki wa klabu ya Simba. Mimi namtambua hivyo mpaka siku atakapokuja kutoa utambulisho mwingine. Mimi huyu ni shabiki wa klabu ya Simba, lakini huyu ni wale wanaharakati wa kusema mchezo wa mpira kwenye yes, yeye kwake anasema yes, na kama unachukizwa na anachokisema njoo ujibu hoja, usiende kwenye comment, usiende kusema pembeni. MCHOME anapatikana Dar es Salaam, Tanzania hii ya Mama Samia Suluhu. Mtafute kaa naye afu mjadiliane kwa hoja. MCHOME akasema hichi kwa nini, mimi napinga hichi kwa hivi, alafu baadaye umma wa Tanzania utakuwa umenufaika kuliko kuongea pembeni tu. MCHOME ameniambia kwamba analiona kundi la Yanga, Al Hilal Omdurman, MS Alger na TP Mazembe. Kundi hili linaweza likatoa timu bingwa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, haijalishi awe Yanga, jeshi ya Simba. Lakini mimi swali langu, mbona kaipeleka Yanga robo finali wakati Yanga ni timu nafasi ya tatu? Yanga iko nafasi ya tatu, timu zinaenda mbili shekhe. Hawe kanuni hii unasemaje?
Yaani kaka,
Kosa lao ndio hilo tu.
Yaani kosa, narudia tena, kosa walilolifanya ni kumruhusu jana apate alama tatu.
Kwa mchezo wa mwisho nataka kusema kwamba Yanga
Ya. Belouizdad.
CR Belouizdad.
Belouizdad ana historia ya ule uwanja. Zilikuwa zinahitajika goli hizi Kila mmoja alikata tamaa.
4. Yes.
Hapo ndo niliamini Yanga inapotaka jambo lake hamna wa kumzuia. Brother, wale watu wana spirit ya upambanaji, na kwenye maisha ukiwa una spirit isiki ya upambanaji lazima ufanikiwe.
Amina.
Hakuna yeyote anayepambana na feli. Hayupo. Hayupo mpambanaji yoyote akafeli. Labda usizingatie tu kanuni za upambanaji kwamba toa kidogo ingiza kingi.
Tunza kingi,
Tunza kingi, toa kidogo.
Hiyo ndo kanuni.
Basi sasa kama Yanga anayo principle ya kutoa kidogo na kuingiza kingi, sasa anafeli wapi?
Kwa maana yake unataka kuniambia MS Alger atakuja kufunga goli zaidi ya 2 hapa.
Yaani ile mechi haitaki sare.
Moja hiyo.
Ya kwanza. Afu ile mechi ni mechi ambayo itakuja kubadilisha maisha ya Watanzania wengi wenye akili.
Pili.
Kama ni mtu ambaye unajua kubeti vizuri, hiyo mechi inabadilisha maisha yako 100%. Yaani una mtaji wako umeuhifadhi sehemu, biashara ziende vizuri. Una kanyumba kako kachukulie mkopo hela, we mpe Yanga. Unaotoa nyumba tatu. I swear to God. Hii mechi ali yule nani MC Alger hata aje na malaika wanamlinda, anapigwa. Atafungwa akitaka, atafungwa asitake, atafungwa kwa nguvu, atafungwa kwa kubembelezwa. MC Alger vyovyote atafungwa.
Sasa kifungo moja anaenda zake.
Anaenda zake.
Yes, kampiga mtu mbili. Yanga alikufa mbili kwa Algeria.
Nisikilize. Pointi ni 7-8. Yanga akishinda moja.
Safari imenoga. Kumbe hela haina haja kwa sababu ya kanuni za magoli.
Haina kanuni.
Kumbe hii haina kanuni. Hii ni ushindi tu.
Hiyo ni ushindi tu.
Haina sare.
Yaani haina sare. Yaani Yanga this time akili yao ishawaka. Yaani hawataki kusikia chochote zaidi ya ushindi. Ikishafikia hatua hiyo Yanga, Isike utakuja kunishukuru.
Mimi na beti safari hii. Nachukua 100 yangu naweka pale.
Yaani Inabidi hata kunioji mimi unafaidika.
nafumba macho.
So views peke yake. Hata kimaisha.
Hii elimu umenipa.
Brother, kuna hatua ambazo zikifika unaangalia hata aina ya timu. Umeelewa? Yanga ameanza vibaya, hatukatai. Kuna moment alipitia wakati mgumu, lakini chanzo cha yale matokeo kila mmoja anayajua. Umeelewa? Timu ilikuwa ifanye vizuri, kila mmoja sababu ziko wazi, wale watu hawajaficha sababu za msingi. Wachezaji walikuwa wanakula bata, shisha nyingi, mitungi kama kawaida, watu wanajirusha
shisha nyingi sana, wakasahau kazi yao.
Wakasahau kazi zote, wakakaa chini. Shida ni nini? Kocha mlevi, kocha yuko free. Wachezaji wanajiachia. Haya mzee, tunashukuru mtoto kautaka, kaanze maisha mengine. Haya, Sead Ramovic mkola wa kwanza, sitaki pombe.
Sitaki starehe.
Wakaona tuwaletee na mkurugenzi wa ufundi, wakamweka pale Mourinho. Wakaona mna tumletee na mwalimu wa mazoezi mpanda milima kudadadeki.
Sasa wale muone hatari.
Hatari, wewe muangalie Mzize, yani Mzize akilamba nyasi faulo. Mzize akianguka chini faulo. Khalid Aucho akianguka chini faulo. Azizi akianguka faulo. Wachezaji wako fiti. Kwa sababu gani? Yule mwamba. Afu watu wao waga hawataki umaarufu. Wafanyakazi wa Yanga hawataki umaarufu, umaarufu mnamfanyia. Hebu wajiulize, Mzize angekuwa Simba, vuta picha.
Kwani Simba kuna nini?
Hem, niambie pale Mzize labda wananyofolewa Yanga Mbaganja anaenda Simba, nitajie mchezaji wa kumweka benchi.
Unamaanisha kwamba Mzize Simba haweki benchi?
Na nani anamweka?
Wana ATEBA pale unyamani.
ATEBA zakamweka benchi Mzize?
Na kusikiliza.
Yaani wewe una Mzize na ATEBA, unaanza na ATEBA. Labda kama ni mechi ya kukaba. Unajua kuna aina za mechi ambazo timu inaenda kwa approach ya kukaba. Mechi kwa mfano ya jana shirikisho, Simba alienda kwa approach ya kukaba, ndio maana kamwacha Mutale Bongo. Nani Mukwala. Lakini ukienda kwa approach ya kushambulia, huwezi kuwa na forward kama ule ukamtegemea kwamba ataenda kukupa matokeo. Kwa sababu ni mzito. Kuna mechi ambazo zinahitaji transaction ya haraka haraka, pa pa pa, mtu kafungua ameweka njiani, mtu kaweka. Na hizo ndo za Mzize. Mzize ukimwachia mabeki wawili ni kama umempa zawadi ya goli. Yaani wewe chukua mabeki wako wawili labda namba 4 na namba 5, alafu Mzize ana mpira, umempa zawadi ya goli Mzize. Yaani uwezo wa kuwapunguza wale wawili akapiga nao. Anapiga nje ya boksi, anapiga ndani ya boksi, ana afya. Clement Mzize yule pale. Yaani yule mdogo kama angekuwa naye ni bonjour, hajui Kiswahili. Dau lake mshahara mpya bilioni 5. Na maongezi hapo. Yaani hapo umelia sana bana, mimi na B5 Mzize. Unajua bana Mzize. Ah, sijui sa Kiswahili. Anaongea Kifaransa hapo. Bonjour, $5 million. Ah, no no no, dollar shillings. Ah, no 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 no. Hizo bilioni 5 dollar shillings. Yaani maelewano yanakuwepo. Kwa sababu ni kijana mdogo mwenye energy kubwa na anapambana. Kuna wachezaji wanakuja wazuri lakini hawapambani, viwango vyao vinaonekana vya kawaida. Lakini Mzize anapambana na ukimwangalia kabisa unamwona udogo. Haya matokeo anayopata kwa niaba ya kujituma. Anajituma. Na ndio maana nakwambia ukijituma kwenye maisha unatoboa.
Hiyo ni kanuni.
Hiyo ni kanuni ya maisha.
Clement Mzize ni bora kuliko Lionel Messi ATEBA kwa mujibu wa mchambuzi wa zamu MCHOME. Stephane Aziz Ki ni kama gari linawaka hivi. Tena anaanza kurudisha kiwango chake wakati Yanga inamhitaji zaidi. Jana dakika 7 tu anaweka Yanga mbele kwa goli moja la kikubwa unasema. Anafunga goli wakati ambao mpinzani hajajiandaa, inakwenda nyavu 1-0 na mechi inaishia hapo hapo. Kiwango cha Stephane Aziz Ki mafunguo kwa namna unavyokitazama toka Sead Ramovic amekuja kuondoa starehe, unakisemaje?
Aziz Ki ni mchezaji mkubwa. Mimi nadhani Aziz Ki akiwa fit, hakuna timu ambayo anaweza akaenda kuomba namba akakosa. Kwa ligi ya NBC Aziz Ki anapata namba timu yoyote akiwa fit. Kwanza Aziz Ki tunavyomzungumzia ni MVP.
Yes.
Hamna MVP mwingine zaidi yake. Aziz Ki tunamzungumzia sasa ni top scorer. Hamna top scorer. Unajua hadi tuzo zitoke. Tuzo zikatoka kwa yeye ndio top scorer tena.
Msimu mwisho.
Maana unaweza msimu unakuja MVP tena top scorer, mpira unabadilika. Akaingia kila mechi anapiga 3 3 3 2 3 1 3, top scorer amechukua tena. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunamzungumzia top scorer, tumzungumzie kwa heshima. Tunamzungumzia MVP, tumzungumzie kwa heshima, kiungo bora. Alikomba tuzo 5 siku ile.
Ndio.
Sidhani kwenye rekodi ya mpira, labda mimi ni mdogo, kuna mchezaji alishakupataga tuzo 5 kwa mwaka mmoja, sikumbuki. Hizo rekodi anazo Aziz Ki. Aziz Ki lile balaa ulifanya jana, alilifanya kwenye mechi ya Waarabu kule.
Msimu uliopita, msimu
Mwaka juzi kwenye shirikisho Club Africain.
Ya sabu anapewa pasi na Mayele anapiga
mfuniko ule.
Wale ni wale ni nani wale Club Africain.
Club Africain.
Na ndo siku ambayo
Yanga anafuzu.
Nimekumbuka.
Umeelewa vizuri? Watu washakata tamaa Yanga kule kwa Arabu atoboi. Aziz Ki anakuwa kinara, anawasaidia timu inaondoka. Aziz Ki ni aina ya mchezaji ambaye anaweza asifanye vizuri msimu mzima, goli lake moja likawa lina thamani kuliko magoli 20 ya Prince Dube. Ukayachanganya Prince Dube, goli moja la Aziz Ki la thamani. Kwa sababu gani? Anafunga kwenye wakati muhimu. Wachezaji wakubwa wana akili hizo kwamba huu wakati ni wakati wa mimi kuonesha ukubwa wangu Afrika, kwa sababu Afrika inanitazama. Lile goli alilofunga jana Aziz Ki lina thamani. Inawezekana sio lina hela nyingi, lakini lina thamani kwenye mioyo ya watu na litadumu kwenye mioyo ya watu. Wachezaji wakubwa wanacheza na hizo alama za nyakati. Aziz Ki ni bora bro. Ule ulikuwa ni upepo tu umepita, bata nyingi. Mpira na starehe ni vitu viwili tofauti. Amekuja hapa Willy Essomba Onana. Alikuwa wa moto, Simba Day anatupia. Wydad anakuja anapigwa. Onana amewaka. Kilichomuua starehe Mlimani City unamkuta yuko free, kapotea.
Njoo na ubora wako Tanzania, ukiingia kwenye starehe unapotea. Sema bahati nzuri kilichowaokoa Yanga wana watu wa analysis vizuri. Yaani wana watu wa kuangalia tatizo wakaligundua. Hao watu Simba hatuna. Mchezaji ka flop unapiga thank you unaita mwingine. Lakini wale pale kama wangekuwa watu wa kutoa thank you wangeacha wangapi? Anatokea Msukuma yule mbunge anasema ile mechi ya Tabora.
Kumbe ulimsikia?
Nilimsikia.
Kwamba watu aliwasaidia kupiga vyombo.
Aliwasaidia kupiga vyombo 800,000 bili. Alafu asubuhi jioni anaona wale wale wachezaji waliokuwa nao kule ndio wako uwanjani.
Akaona hii kizaza.
Akaona chiki zaza. Kwa watu walikaa chini waangalia shida ni nini. Bro, kama una uwezo wa kutatua tatizo huwezi kuokoa timu yako ulionayo ya mpira wa miguu. This time Simba tuna safa kupata. Unajua Simba sio wa kuingia robo finali vile. Simba inabidi kila timu tunayokutana nayo tumpige kwa sababu sisi ni wakubwa. Isije kwenye ile grupu ambayo yuko ubaya ubwela, sisi hao ni wakubwa. Sio Constantino kuongoza kundi. Simba ashawahi kuongoza kundi, yuko Al Ahly.
Sasa kuja Constantine anapiga mechi ya mwisho, Simba anaongoza kundi.
Anaongoza kundi kwa.
Shida iko wapi?
Anaongoza
12 wa 10 sasa hivi.
Constantine.
Kama anapigwa MS Alger hapa kama unasema kwa Yanga, basi hata Constantine atapigwa hapa hapa ama haiwezekani.
Tuone.
Au iombee hiyo dua.
Mimi dua naiombea, lakini maombi yaendane na uwezo.
Ila wasiwasi wako ni Nasema maombi yaendane na sadaka, si ndio? Huwezi kutoa sadaka ya mbuzi kwa magorofa bwana.
Haiwezekani.
Unaweza akatuangamia.
Haiwezekani. Unasajili mchezaji, unampa jina la SGR, alafu uwanjani Kobe. Maombi yaendane na sadaka shekhe.
Au sio?
Yaani uombe kumfunga MCR nani yule Constantine, uwe na kiwango na quality ya wachezaji wa kuamua hii hapo. Ile mechi ya Simba dhidi ya Bravo, kama tungekuwa na striker anaokaa kwenye box tungeshinda zaidi ya goli 4. Kibu amepiga rebound nyingi zinadondoka.
Kweli mwanangu, alikuwa anapiga header zinadondoka ndani.
Zinadondoka hapo, forward hayupo.
Mukwala ATEBA hayupo.
Hayupo. Kibu amepiga oya.
Mara nyingi sana.
Mara nyingi rebound nyingi zinadondoka, mabeki wanaokoa. Forward hayupo pale kwenye box.
Okay.
Kwa sababu gani? Anashindwa kuendana na zile movement. Sababu forward anazunguka box inabidi uwe chapu, uwe na energy ya kukimbia.
Kuna mtu aliniambia jana pale angekopo Kagere hapa. Hizi ndio ilikuwa moment zake. Hakosekani pale.
Yaani Kagere wewe zurura kote pale kwenye box utamkuta. Na Simba tunahitaji forward wa hivyo. Dirisha halijafungwa, si ndio? Ni wakati wa kuboresha pale. Yule ATEBA sawa anatufungia magoli mazuri, anatuboost, lakini ni kwenye uzembe tu wa mabeki. Itokee faulo, itokee beki kaokoa mpira umeanguka, amekutana naye ndo anafunga. Lakini kuna zile movement unamwona forward yuko muda wote yuko pale anacheza cheza. Kipindi Kagere anachukua top scorer si mara tatu mara nne Bongo. Zile ndo zilikuwa nafasi zake.
Sure.
Miquissone fanya kazi, piga niwekee hapo. Chama niwekee hapo, utamjua Kagere ni nani.
Unakuta anashangilia kule.
Kule, yaani wewe dondosha mpira ameweka. Kwa hiyo dirisha halijafungwa.
Kwa mnafikiri paboreshwe pale.
Paboreshwe pale.
Aongezwe mtu atoke mtu.
Kama kutoka na kuongeza inawezekana, atoke mtu aingie mtu.
Nani atoke?